Elijah Kosgei, mamake na nduguye waliwasili katika hospitali ya kijeshi ya Memorial kama walivyoagizwa ili kuweza kutoa chembechembe za mwili kwa minajili ya kuweza kutambua maiti za wanajeshi wa KDF ambazo tayari zinahifadhiwa hapa. Nduguye Abraham Kimeli Kosgei alikuwa mmoja wa wanajeshi waliokuwa El Adde, mara ya mwisho kuwasiliana naye ikiwa tarehe 5 mwezi huu. Uchu wa kutaka kujua yaliyomfika nduguye ukiifanya familia nzima kujiwasilisha kwa uchunguzi.
Wakatoa hiyo saliva na baadaye wakatuambia subiri mambo ya DNA itokee kwa muda ya wiki 2.
Namuuliza mchunguzi wa maiti na vyanzo vya magonjwa Dr. Ahmed Kalebi kwa nini uchunguzi huo unachukua siku nyingi hivyo.
Ile shughuli ya kupima kwenye maabara huchukua kama siku 5, siku 10, lakini ile mikakati, ile process ya kuchukua zile samples kutoka kwa jamii na kutoka kwa ile maiti na kuweza kuzipanga na kuzipima kisha uanishe, yani ufanye ile match, si process ndogo.
Uchunguzi huo unafanyika kwa njia kadhaa ikitegemea hali ya maiti hizo zilivyo.
Tutapenda nywele ama tuseme kama kucha, ama kama ni maiti ambayo haijaoza sana, hata chembechembe za mwili, yani tissue, soft tissue, lakini mifupa huwa bora zaidi kwa sababu mifupa huwa iko haijaathiriwa na ile tuseme ule utapata kwamba mifupa haijaathiriwa na ule mlipuko.
Na kwa maiti zilizoharibika zaidi.
Sana tutatumia mifupa kwa sababu mifupa hata baada ya kuungua utapata ndani ya mifupa kuna chembe chembe.
Je, kuna uwezekano wa baadhi ya waliofariki kutotambulika?
Ama isipatikane ndugu yake watoka nitoke, yani blood sibling ama blood relative ambayo itaweza kuthibitishwa kwa kuanisha DNA yao, na kwa hali kama ile itakuwa vigumu.
Lakini baadhi ya familia wakisubiri matokeo hayo, wengine wanasalia gizani. Familia ya Meja Geoffrey Charles Obwoge ambaye alikuwa kamanda wa kikosi kilichovamiwa El Adde wamesalia na maswali ambayo hayajapata wa kuyajibu.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off. Waanu ka xunnahay lambarka.
Hata hivyo, bado hawajakata tamaa.
Hata tukienda huko, what we are informed is that we have no communication.
Hatujui ako wapi, so tunashangaa sana kwa sababu hatujajua penye ako na hatujapata information.
Taarifa kuhusu idadi kamili ya waliofariki au wasiojulikana walipo haijulikani. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.